Wafuasi wa kanisa la United Pentecostal Khayega katika kaunti ya Kakamega watasalia kufanya ibada nje baada ya kanisa hilo kuteketezwa na watu wasiojulikana. Wenyeji wanasema moto huo ulianza saa 6 mchana na kusambaa haraka na kuteketeza viti na vyombo vya kanisa hilo. Juhudi zao za kuuzima moto huo hazikufaulu.
Mshiriki akinipigia simu akisema ya kwamba kanisa inachomwa, na baada ya hapo nikachukua motorbike kukuja kuangalia, nikapata moto imeshachoma kanisa na vitu vyote vyenye vilikuwa ndani.
Tulikuwa na mahali pa kuweka treasury yetu, tulikuwa na mahali pa kuweka vifaa vya mchungaji. Sasa tunasisitiza sana mahali ambapo tutapata hivyo vifaa vile tutakuwa tunaendeleza neno la Mungu.
Hapa kuna petroli, hapa kuna matuka, hata hii stima kama tungekuwa na kijana, hii transformer hii tungekuwa na youth hapa kutoa hii, ingekuwa mambo mabaya hapa.
Lalama zangu ni kwa zimamoto. Zimamoto wetu walipigiwa masimu masaa 2 yaliyopita, hadi sasa wamegawia kukuja, wamekuja na gari bila maji.
Chukua simu yangu nika call toll ya 999 kuwapigia, nikawafahamisha kwamba moto iko hapa, wakasema wanakuja. Nikakuwa hapa almost 40 minutes, nikapiga tena simu kuwaambia moto inawaka hapa, bado wakasema wamepata ripoti wanashughulikia.
Watu wa kaunti watuwekee gari la moshi hapa, ama wazima moto wakae karibu na kaunti yetu huko Khayega.